Ndiyo hali inayoendelea kushuhudiwa katika taifa la Zimbabwe. Magari ya wanajeshi yakiegeshwa katikati mwa barabara za jiji kuu la Zimbabwe, Harare, kuhakikisha kuwa hakuna anayekaribia majengo ya serikali. Wanajeshi wakichukua usukani na kuwafurusha wafanyikazi wa runinga ya kitaifa ZBC inayomilikiwa na serikali, na moja kwa moja msemaji wa wanajeshi akatoa kauli yao kuhusiana na matukio yanayojiri.
We wish to assure the nation that His Excellency the President of the Republic of Zimbabwe and Commander-in-Chief of the Zimbabwe Defense Forces, Comrade R.G. Mugabe, and his family are safe and sound, and their security is guaranteed. We are only targeting criminals around him.
Meja Jenerali Moyo akitoa hakikisho kwa taifa kuwa usalama utaimarishwa na kwamba hali hii haitasababisha kuwepo kwa machafuko na kwamba wenyeji wanapaswa kuendelea na maisha yao ya kawaida.
We wish to make it abundantly clear that this is not a military takeover of government. What the Zimbabwe Defense Forces is doing is to pacify a degenerating political, social, and economic situation in our country.
Rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma amesema kuwa amezungumza na Rais Mugabe ambaye alimwarifu kuwa alikuwa salama nyumbani kwake ila hakuruhusiwa kuondoka kwani wanajeshi wamemzuia.
I've taken a decision to send an envoy to be able to contact the leaders of the Defense Force who have undertaken these operations, but also to meet with President Mugabe.
Kisa hiki kikionekana kuchangiwa zaidi na kufutwa kazi kwa makamu wa rais Emmerson Mnangagwa wiki jana, na ambaye alionekana kuwa katika mstari wa mbele wa kuchukua mamlaka kutoka kwa Rais Mugabe. Mkewe Mugabe, Grace Mugabe, akionekana kuchangia pakubwa kwa kutaka Mnangagwa kuondolewa, kwani alimuona kama kizuizi kwake katika mchakato wa kuchukua hatamu za uongozi kutoka kwa mumewe. Rais Mugabe ambaye ameongoza taifa hilo kwa miaka 37 anakumbukwa kwa kuharibu uchumi wa taifa hilo baada ya kuwafukuza raia wa Ulaya waliokuwa wakimiliki ardhi na kuwafanya mamilioni ya raia wa Zimbabwe kukimbilia mataifa jirani, huku uchumi wa taifa hilo ukiporomoka na kufikia kiwango cha mfumuko wa bei za bidhaa cha asilimia bilioni 500 mwaka 2007 na 2008. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.